Mjomba, ndio hapa.
Ndiyo mjomba, hili ndio eneo la tukio na mhusika yenyewe ndio huyu hapa.
Ndiena, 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 Sembikalaga ndiena hela, Sosa ndiena, Ikula ndiena, Mtandika ndiena, Sembikalaga ndiena hela, Mbuyuni ndiena, Malolo ndiena, Mahenge ndiena, Sembikalaga.
We kidole we. Njoo, njoo. Njoo. Wewe, ulikuwa unakimbia nini kule?
Kuna kitu nilisahau nyumbani.
We binti, angalia sana. Angalia sana. Mitindo yenu yote mnayoifanya mimi naifahamu. Wewe, wale wenzako na viongozi wenu nawajua mmoja baada ya mwingine. Sasa nikwambie jambo. Hivi kwa nini yule binti mnamuuguza? Kwa nini mnamuuguza yule binti?
Binti gani?
Binti Mtengwa, usijifanye hujui wewe. Wewe binti, angalia sana. Katika watu wanaodhoofisha maendeleo ya Msosa, wewe mmoja wapo. Sasa nisikilize tena, usikilize kwa makini. Nasema hivi, nataka binti Mtengwa apone sasa hivi. Unanielewa ninavyokuambia? Usipotii haya maneno ninayokuambia wewe, utapata shida usiyoitarajia. Umenisikia?
Ila mzee Manamba.
We, usinibabaishe kwa maneno mimi. Nene manamba, ngemeru ngemeru ndema. Ngemeru ngemeru ndema, kawaambie na wenzio. Umenisikia wewe? Apone yule, asipopona yule mtanijua vizuri nyote kikundi kizima. Hivi hamwezi kufanya uchawi ambao ukaleta maendeleo? Kwa nini uchawi wenu unadunisha tu maendeleo hapa? Hivi vijiji vingine mnataka kila siku viendelee kutupita tu. Sasa nasemaje? Hapa ndo nimemaliza maneno. Siongei tena na mtu yote mwingine. Hii ndio mara ya mwisho kuongea. Nene manamba, ngemeru ngemeru ndema.
Ndiena, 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 Sembikalaga ndiena hela.
Haya bwana, ngoja nikusindikize kidogo. Ila leo sitafika mbali maana ushazoea vibaya eh? Subiri kwanza.
Kuna nini tena?
Nimepata taarifa kwa mama kuwa unanihitaji sana mimi. Hatimaye nimekuja. Mimi ndo kidole kama kidole. Nimekuja ili nikufunze adabu.
Naona umeamua kulisogelea kaburi lako mwenyewe. Kama mama yako amenishindwa, unadhani wewe chenga chenga ndo utaniweza? Sasa ngoja nikupe mshenyeto mmoja matata sana ili uende ukasimulie huko kwenye ukoo wako, alafu mje kujazana hapa.
Kumbe rafiki yangu ni mchawi. Kumbe ni mshirikina eti.
Kweli mimi ni mshirikina, lakini wa amani, na ni kwa ajili ya kuwafunza adabu chenga chenga kama hawa. Unaogopa?
Wewe unahisi hali ni ya kawaida?
Nilishawahi kukudhuru? Tena huko mtaani akitokea mtu yoyote akakuletea upumbavu, niambie, nitamnyoosha.
Tuondoke, twende.
Ndiena, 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 Sembikalaga ndiena hela. Sosa ndiena, Ikula ndiena, Mtandika ndiena, Sembikalaga ndiena hela. Mbuyuni ndiena, Malolo ndiena, Mahenge ndiena, Sembikalaga ndiena hela.
Maana hapa kitu ambacho ninachokifanya, napoteza muda, napoteza pesa. Hospitali takriban tatu tumekwenda, lakini ugonjwa hauonekani katika mwili wako, lakini wewe unaumwa. Hichi kitu ujue cha ajabu sana kwangu. Hebu niambie wewe mwenyewe, wewe unaumwa na nini eh?
Kusema za kweli kaka, mimi hapa nilikuwa natoka kule na safari zangu. Nilipokuwa njiani nilikutana na yule kidole yule.
Mimi nashindana na wazee, sio nyie vikaragosi wadogo. Unataka kunitisha mimi?
Narudia tena kidole, narudia tena, sikuogopi. Fanya hicho unachotaka kufanya.
Sasa nataka nikufunze adabu ili siku nyingine usicheze na mimi kidole.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa wewe ni mchawi? Mwamvita, wewe ni mchawi, si ndio? Eh?
Ndio kaka.
Yaani hivi ulivyo tayari umeshaanza kuingia katika masuala ya kishirikina kweli? He? Hebu niambie kitu gani kimekupelekea mpaka ukaingia katika masuala ya kichawi eh? Jambo gani kubwa ambalo wewe unalitaka, kitu ambacho unahisi hichi nitaweza kukipata katika maisha yako? Ni kitu gani kimekufanya mpaka ukaingia katika masuala ya kichawi?
Mimi mwenyewe nashangaa, nimejikuta tu nipo huko, na bibi ndo alinishawishi kuingia huko.
Ah. Yaani kuna vitu vingine vinatia hasira, vinatia uchungu, vinatia huruma. Mwamvita mdogo wangu, wewe ni mdogo sana yani. Yaani wewe ni mdogo kuingia katika masuala ya kichawi. Hayo mambo ilibidi uachie mababu zako, kuachie mabibi zako huko. Yaani wewe mtoto mdogo umri huu kweli unaingia kwenye masuala ya kichawi kweli? Kila siku mimi nazungumza na wewe, kila siku nazungumza na wewe kukuelewesha vitu vizuri tu, na ninakukataza kila siku masuala ya makundi. Haya ni makundi. Makundi ndio ambayo wewe yanakufanya mpaka unafikia katika hiyo hatua. Haya, nani sasa ambaye anaweza akakusaidia hapo? Au hayo makundi ambayo wewe unashiriki yako wapi? Hali ya kuwa wewe hapa unateseka sasa hivi. Kitu gani kikubwa ambacho wewe unapata? Mwamvita, zote unapotengeneza jambo zuri, basi litaleta mafanikio mazuri, na unapotengeneza jambo baya, basi madhara yake ni makubwa sana. Haya sasa tuone. Siku zote mchuma janga hula na nduguze. Acha tule tu hilo janga ulilolichuma.
Ndiena, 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 Sembikalaga ndiena hela. Sosa ndiena, Ikula ndiena, Mtandika ndiena, Sembikalaga ndiena hela.
Nini? Naomba niulize swali. Nyie lengo lenu la kuja hapa kijijini haswa ni lipi?
Sisi ni ma clinical officers, tuko hapa kwa ajili ya medical check up kwa wanakijiji wa Msosa, kwa sababu kuna maradhi watu wanaumwa hawayatambui kwamba wanaumwa nini. Kwa hiyo sisi kama madaktari tupo hapa kwa ajili ya kusaidia watu na afya zao. Sijui unanielewa?
Alafu kitu kingine, sisi tumetoka chuo, tumekuja huku kwenye kijiji cha Msosa kufanya field. Tunakuja tukimuona mgonjwa hayuko vizuri au tukimuona mtu hayuko vizuri ni mgonjwa, sisi ni jukumu letu kumtibia yule mtu. Na baada ya hapo kuna ripoti ambazo tunaziandaa, tunaenda nazo huko tulikotoka.
Kwani kuna shida dada?
Shida ipo. Maana jana niliona mmeniingilia kwenye kazi yangu. Sio kila maradhi anasababisha Mwenyezi Mungu. Maradhi mengine yanasababishwa na watu kama wakina Kidole. Si mnanielewa hapo? Hivyo nisingependa tuingiliane katika kazi. Sijui mnanielewa?
Kuna kitu nimekielewa. Huyu dada anazungumzia masuala ya asili. Sijui kama nyinyi wenzangu mmeelewa pale.
Unataka kusema uchawi?
Haswa.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Mimi naona tunapoelekea hii kazi inakuja kuwa ngumu. Tusije tukaingia kwenye matatizo bure. Ni bora tukarudi nyumbani.
Hapana, mimi sikubaliani na wewe hata kidogo. Kumbuka kilichotufanya tukaja huku ni kazi. Kaza moyo, ondoa uoga, twendeni kwenye kazi. Sawa?
Jambo ndiena, sembikalaga ndiena hela. Ndiena, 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 sembikalaga ndiena hela. Ndiena, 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 sembikalaga ndiena hela. Msosa ndiena, Ikula ndiena, Mtandika ndiena, sembikalaga ndiena hela. Mbuyuni ndiena, Malolo ndiena.
Baba, nimekuita hapa, naomba nikuombe samahani kwa haya matukio yote yaliyotokea nyuma. Lakini baba yangu, ninaona Kidole ananishinda mi nguvu, na ni kitu ambacho sihitaji kitokee babangu. Nakuomba unisaidie sana babangu.
Unajua ni kwa nini nguvu zako zimepungua?
Hapana
Nilikupa nguvu lakini ukazichezea, na ikiwa unajua kabisa masharti yake ni yapi. Baada ya kuanza kujihusisha na mahusiano na wanaume, nikaamua kuzichukua nguvu hapa katikati ili nikuone itakuweje, na ndio maana Kidole akaweza kukushinda nguvu.
baba, ndio maana nikakuomba samahani na nakuahidi haitokuja kujirudia tena. Nitakufurahisha babangu.
Una uhakika na unachokiongea?
Nina uhakika.
Nitakupa nguvu kwa sababu sitaki na sipendezi kuona familia ya Makanyaga inadhalilika wakati nipo, ila nguvu nitakazokupa ni kwa sharti moja: utatakiwa kuwasaidia watu na sio kuwasababishia matatizo au kwenda kuzitumia kinyume na ninavyokuelekeza. Kidole ni mtoto mdogo sana, sipaswi kupambana naye hata kidogo. Hivyo baada ya kukupa hizo nguvu tena, wewe ndio utakuwa na jukumu la kwenda kupambana na Kidole na hata kuweza. Mimi ndo Makanyaga.
Sawa babangu, na kuahidi sitokuangusha. Nitapambana na Kidole mwanzo mwisho. Mimi ndo mtoto wa Makanyaga.
Sawa, lakini kama klipu hii utafanya tena kama uliyoyafanya mwanzo, basi utakapoona nimekunyang'anya hizo nguvu hautoweza kuzipata tena, na nitakuwa tayari kuona chochote kitakachokutokea kikutokee. Kwa hiyo napokukabidhi hizo nguvu, jua umebeba dhamana kubwa sana.
Asante sana babangu, na ndo maana nikaomba nipambane naye mimi mwenyewe.
Simba la Masimba Sengo, Simba, Simba la Masimba Sengo, Simba, Simba la Masimba Sengo.
Kiukweli nimesumbuka sana. Nimesumbuka sana. Sasa kwa nini hamkusema kama pale mnahama? Na ni sababu gani iliwafanya pale muhame?
Mjomba, si tumehama pale kwa sababu mama na baba hawana maelewano mazuri. Kwa hiyo mama akashauri tu tuhame, ndio tukaamua kurudi hapa nyumbani.
Simba la Masimba Sengo, Simba, Simba la Masimba Sengo.
Sasa kwa kipindi chote hicho kwa nini hamkunipa taarifa yoyote? Au kila kitu mnajua mnaweza nyinyi wenyewe?
Hapana mjomba, tusamee.
Unajua sio kila kitu mnaweza nyinyi kumaliza. Inapotokea shida lazima mnipe taarifa na mimi nijue na wasaidiaje. Umeona sasa paka mama yako kafikia hatua hii. Dada, kwa nini unapenda kufumbia macho kila kitu? Mnajifanya kila kitu mnaweza wenyewe. Kwa nini mmeshindwa kunipa taarifa mapema mpaka inawakuta hayo yaliyowakuta?
Kakaangu, huu muda sio wa kulaumiana, ni muda wa kukaa tujue tunafanya nini. Kama unavyoniona hapa, siwezi kufanya chochote, nimelala tu. Ili na kidole atakupa maelekezo yote.
Mjomba, mama ana ugomvi na mzee Bungabunga, na mke wa mzee Bungabunga akaamua kununua ugomvi yeye. Nikaona nimwachie mama, lakini mama alivyoenda kule akazidiwa nguvu, na mimi nikaamua kwenda kujaribu, pia akanizidi nguvu.
Ila mjomba, unatakiwa uongezewe nguvu. Nguvu zako ni ndogo sana. Unatakiwa uongezewe nguvu ili uweze kuonyesha makucha yako barabara.
Sawa mjomba, nitashukuru sana.
Sasa inatakiwa unipeleke huko eneo la tukio ili nikawaonyeshe show, nikawashenyente, ili Msosa nzima hii wakiwaona wawaogope na wawaheshimu. Inabidi unipeleke kwa huyo Bungabunga nikawabungue bungue. Mimi ndo jeshi la mtu mmoja, Simba la Masimba Sengo, mzee wa meshenyento. Sipendagi masiala. Na enjoy kuona watu wanakufa kuliko kuoana na kuolewa.
Sawa mjomba, mimi nipo tayari. Ukiwa tayari utaniambia mjomba.
Jua likiwaka ndo vizuri kuwasha moto. Lazima tumpelekee moto.
Bwana Baraka Mnyatwiru, nimekuita hapa kwa sababu ya jambo moja tu. Na nimefanya hivyo kwa sababu wewe ndio kiongozi wa kijiji hichi cha Msosa. Katika hichi kijiji cha Msosa kuna baadhi ya watu wanataka kunishusha au niseme wanataka kunifedhehesha. Labda tu nikukumbushe kitu. Hii karama nilionayo sijalisi kwa mtu.
Ni karama ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusaidia watu, na ndio maana unaona kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali, wanatoka nchi jirani, wanatoka mikoa tofauti, vijiji vya jirani, pamoja na wanakijiji cha Msosa. Miongoni mwa watu ambao wanataka kunifezehesha au wanataka kunishusha, miongoni mwao akiwemo binti mdogo, yani mdogo mdogo sana, ni huyu binti Kidole. Binti Kidole amekuwa akiwazuia watu au niseme wateja wanaotaka kuja kwa Makanyaga kupata huduma, na njia anayotumia kuwazuia watu, anatumia nguvu za kiza, au tunaweza tukasema anatumia uchawi kuwazuia. Sasa kwangu mimi hii ni kama ni vita. Nilikuwa naomba kama inawezekana, wewe kama mwenyekiti wa kijiji cha Msosa na viongozi wako mkae chini, mmuite huyu binti Kidole, mumueleze kwamba kitu anachokifanya ni hatari. Maana mimi hasira zangu ziko mbali, lakini kama akitaka kushindana na mimi basi inaweza ikawa historia mbaya sana hapa Msosa. Kwa nini mimi Makanyaga nishindane na binti mdogo kama hivi? Kitu ambacho nitakuwa kama najizalilisha. Sasa ni vema hili likakaa sawa kabla hajataka mimi kuingia kazini, lakini kama akitaka niingie kazini, basi atamjua Makanyaga kiundani zaidi.
Bwana Makanyaga, mimi nashukuru kwa wito wako huu na nilikuwa hapa nasubiri kwa hamu sana. Huyu binti Kidole huyu amekuwa gumzo sana katika kijiji cha Msosa. Nguvu zake anazitumia vibaya, tena kwa watu ambao wasiokuwa na hatia yoyote. Nikwambie kitu ambacho sichokijua. Sisi tushamkanya mara kwa mara vitabia hivyo alivyovianzisha, lakini hataki kusikia. Sasa ameingia kwako, huu moto ambao anataka kuja kuuwasha kwako, sidhani kama atauweza. Kwa hiyo nakuahidi tutazungumza naye.
Sawa, mimi kwangu lilikuwa ni hilo, maana namjua Makanyaga kiundani zaidi kuliko anavyomjua mtu yoyote, lakini kama atataka ione picha ya ndani ya Makanyaga, nitafanya hivyo.
Mimi sitaki ufike huko. Kijiji changu cha Msosa nahitaji amani na wala si vita. Kuwa na subra na uvumilivu, tutakaa chini, tutazungumza naye. Mimi naamini ataisha.
Kazi kwenu.
Kwa hiyo usiwe na shaka, sitalimaliza hilo.
Simba la Masimba Sengo, Simba, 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 Simba la Masimba Sengo.
Mjomba, ndio hapa.
Ndiyo mjomba, hili ndio eneo la tukio na mhusika yenyewe ndo huyu hapa.
Mbona anavyompima tu anaonekana anaumwa gono huyu pamoja na UTI. Sasa nyinyi aliwapigaje huyu?
Hii kazi nilimwachia mama. Sasa nashangaa mama amerudi nyumbani akiwa hoi na anaumwa sana.
Simba, Simba la Masimba Sengo.
Viwanga vidogodogo ndo vinaongoza kwa gono, viwanga vidogodogo ndo vinaongoza kwa gono. Binti, naitwa Simba la Masimba Sengo, mzee wa Mishenyento. Leo nimeamua nikutembelee na niutembelee mji wako, nikuonyeshe kilichomtoa kanga manyoya.
Kwa hiyo ndo mmeletana ukoo mzima, si ndio? Sasa wewe si unajiita mzee wa mishenyento? Nitakushenyenta wewe na ukoo wako wote.
Napenda sana unavyojiamini binti. Unaonekana unajua sana kuimba taarabu. Sasa usichokijua, umeingia katika vita ya ukoo. Sisi ndo tunaitwa sisi na sisi, au biso na biso.
Tena mjomba, sisi hatujaja ukoo mzima hapa. Tumekuja mimi na mjomba wangu. Na mjomba wangu ni jeshi. Mjomba, nakuruhusu mshughulikie huyo.
Uso kumshughulikia tu, nitamshughulikia vizuri, nitamshenyenta akawasimulie na wenzie kama alipitiwa na simba la masimba. Nataka uimbe taarabu kidogo, ukimaliza nikupe dawa ya UTI.
Kumbe wewe bado upo kujiuliza kilichomtoa kanga manyoya? Wenzako tuko kujiuliza kwamba miwani kitako chake ni pua au masikio. Sasa ngoja nikupe dawa ya malaria sugu ili uende ukauambie ukoo wako mzima kwamba hapa kwa Bungabunga hakuingiliki ovyo.
Mjomba, nataka uwe shabiki yangu. Kaa uwe unashangilia show inapoendelea.
Sawa mjomba.
Simba, Simba la Masimba Sengo.
Toba!
Mjomba, vipi mshughulikie?
Mjomba amenivizia sasa. Mjomba, twende mapumziko alafu tunarudi mjomba.
Ah, mjomba.
Mjomba, acha kelele mjomba.
Karibuni.